Mara nyingi unapomwishia Mungu katika roho na kweli unaonekana mshamba, lakini mimi nina shuhuda. Mimi na vijana wenzangu tuliokukaa nao miaka mingi kabla ya kufika umri nilionao leo, lakini wengine walikuwa wajuaji kwenye mambo ya Mungu, hawataki kueleweshwa, wanajua kuliko mchungaji, wanachunguza mambo ya Mungu kuliko hata baba anayewalea kiroho. Wanajifanya wanajua, lakini wale wote ambao mimi nawafahamu walishapata matatizo wote kwenye mambo ya Mungu. Anasema Yesu akasema, usipookoka na kuwa kama mtoto mchanga hautaona ufalme wa Mungu. Narudia tena, Yesu anasema usipookoka na kuwa kama mtoto mchanga hautaona ufalme wa Mungu. Kuna tafasiri nyingi ya mtoto mchanga. Mtoto mchanga anaweza akalia sasa hivi kwa uchungu, ameumia, lakini baada ya dakika ukimtoa kwenye tatizo lile amesahau, ameanza maisha mapya kabisa. Mtoto mchanga anaweza akawa anakula kitu ambacho sio sahihi, lakini ukimtoa ukamuosha ukampiga mikono atalia, baadaye amesahau, ameshika maisha mengine mapya. Hivyo ndivyo Yesu anataka tuwe. Lakini kuna watu leo kajambo kadogo tu kakimkwaza ibadani, ameacha kanisa, ameacha imani, ameacha. Akisikiliza kajambo kadogo. Mungu anasema tuokoke kama watoto wachanga, kwa sababu mtoto mchanga akikusudia jambo, wale walianza kutambaa, kama anataka kufuata mchanga mahali kula, hata ukimwita naye anakimbia tu, wewe acha, anakwenda tu. Maana yake nini? Mungu anamaanisha mtoto wa Mungu, ukimaanisha kumfuata Yesu, hata kama watu wanakuambia acha, hata kama watu wanakuambia wewe usiende hapo, wewe ng'ang'ana tu, kaza mwendo, kimbia, hata kama spidi yako ni ndogo, nenda hivyo hivyo, Mungu yuko nyuma yako, atakusaidia kwa jina la Yesu. Kama unampenda Yesu sema amina.